Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Lilizinduliwa tarehe 17 mwezi wa 7 2019. Mheshimiwa, uanzishaji wa soko hili ni utekelezaji wa matakwa ya mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017 sambamba na maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila mmoja wetu anayaelewa. Pamoja na muda mchache toka kufunguliwa kwa soko la Dar es Salaam, mafanikio mengi yaliyotarajiwa yameanza kuonekana katika uchache. Naomba niyataje. Toka ile mwezi wa 7 yako mafanikio ambayo tumeona, yako yaliyoonekana. Mheshimiwa Waziri, mafanikio yaliyotarajiwa ambayo tunaona sasa, kwanza kumekuwepo na ongezeko kubwa la mapato yanayotokana na madini ikiwemo mirahaba na tozo nyingine. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi tunapata asilimia 20 mpaka 30 ya mapato ya ofisi ya madini ya Dar es Salaam ambayo inachangiwa na mapato ya soko hili la madini. Aidha, mpaka sasa ofisi soko limeweza kufanya biashara ya dhahabu pekee kiasi cha kilogramu 35.8 ambazo kimsingi zimeuzwa. Na nashukuru kwamba umetembelea soko hapo, umekupokea pale chini, umeangalia namna taratibu unavyokwenda na zile mashine zenyewe umeziona. Kwa kweli tunakwenda vizuri. Fanikio la pili, Mheshimiwa Waziri, kipindi soko hili limefunguliwa ile Julai 2019, tulikuwa tunauza aina nne tu za madini ambayo tuliweza kuuza takriban bilioni 1. Lakini kwa sasa nafurahi kuambia kwamba tunakwenda sasa kuuza aina za madini mbalimbali kama 32 kutoka 4 sasa tuko 32 baada ya sheria ile na baada ya mfumo mzuri ambao mmewekwa sasa. Wafanyabiashara hawa wakiwemo wauzaji na wanunuzi wamepata faida ya kununua madini halisi na hivyo kuepuka udanganyifu na upotevu wa mitaji. Pale chini kwa yule mfanyabiashara wa madini umeweza kumsikia, umeweza kueleza, na hasa katika swala zima la kwamba mtaa wetu wa Samola amesema ni mtaa wa watu wengi, watu wajanja, lakini sasa hivi hatuna udanganyifu tena na hatuna tena ile hali ya kuweka madini fake. Lakini la pili ni uanzishaji na uendeshaji wa soko hili umeibua na kuchochea sekta ya utalii katika jiji la Dar es Salaam na nchi kwa ujumla. Kwa mfumo huo mzuri sasa unafanya hawa watu pamoja na kufuata madini, lakini vile vile wanayofanya na mambo mengine ya utalii ambao unasaidia vile vile kuongeza pato la nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, jambo la kupokea madini hasa dhahabu kutoka katika masoko mengine kumewezesha soko letu kuwa la pekee kuliko masoko mengine na hivyo kuwa ni kioo cha taarifa ya uwekezaji wa madini nchini. Mheshimiwa, nikupe mfano mdogo tu. Afisa madini mkazi mkoa wetu wa Dar es Salaam wamekuwa sasa wanatoa wastani wa vibali 15 mpaka 25 kutolewa kusafirisha madini nje ya nchi. Mheshimiwa, moja ya vibali uliomtembelea mfanyabiashara mmoja hapo hapo juu, umeona vile vibali vilivyosainiwa na ndugu zetu ili waweze sasa kusafirisha vizuri zaidi. Lakini katika hili niseme tu nishukuru, ulikuwa nitembelea mfanyabiashara yule pale, amekupa changamoto ya ile kuweka madini kufunga baada kwenda kule kwenda huku.
Kwa hiyo ameomba tuwe na center moja hapo kitolewa hapa hapa, moja katika usalama wao, na hilo najua Mheshimiwa umelichukua na naamini utatusaidia na pia utalifanyia kazi zaidi. Lakini faida pia Mheshimiwa, soko hili pia limekuwa na msaada mkubwa kwa kuepuka vitendo vya kitapeli ambavyo vilikuwa vinashamiri katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni vyema pia wizara kusaidia katika kutoa matangazo kwenye maeneo ya bandari, airport, ili kutoa taarifa sahihi kwa wageni juu ya biashara ya madini ya sekta kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, hapa tuna maana ya kwamba watu wengi wanadhani madini haya au soko hili la madini linapatikana huko mikoani ambako ndiko kuna chimba dhahabu. Wanafikiria Geita, wanafikiria Mbeya kule Chunya na maeneo mengine. Lakini kumbe Dar es Salaam tunalo soko. Tunalo hapa soko la madini. Sasa tukitangaza ile tutasaidia sana watu, pengine badala ya kwenda mpaka huko Geita, basi wakafika hapa wakapata soko hapa hapa wakanunua hapa hapa. Na tumesema bandari na airport kwa sababu ndio maeneo ambayo wanaingilia au ndio malango wanayoingilia wageni kutoka sehemu mbalimbali. Watu wanaingia airport. Kwa hivyo kitaka airport wanakuta matangazo pale, oh, kumbe sio lazima nikanunue dhahabu Geita, wanakuja hapa nanunua ili tusaidie zaidi katika. Lakini lingine vile vile ni hiyo ya kuondoa huo mtizamo kwamba soko lipo nje au soko pengine lipo tu huko ambako watu wanafikiria. Kwa hiyo matangazo hayo yatatusaidia Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kama mnavyofahamu kila jambo lina changamoto zake. Napenda kujulisha kuwa bado soko letu la Dar es Salaam na changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitatua kadiri muda unavyokwenda na kadiri maelekezo yanavyotokea. Lakini kwa kifupi tu Mheshimiwa Waziri, changamoto ya kwanza ni hiyo ambayo umeambiwa pale nje na wafanyabiashara ndugu yetu pale Banjul kwamba wanaomba badala ya kwenda kule kafunge mzigo airport warudi, wanaomba iwe stop center hapa hapa, iwe ndani ya rufu moja. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo na nashukuru umechukua na tutasaidia zaidi katika kuitatua. Lakini changamoto ya pili, kutokana na uwepo wa sheria za kuhusu kiwango kidogo cha madini ambacho mgeni au mtalii anaruhusiwa kununua, kunapunguza fursa ya wafanyabiashara kupata soko la madini, hasa madini ya vito. Na hapa wapo wafanyabiashara wameliona. Lakini la pili, changamoto ya pili Mheshimiwa Waziri, ni kwamba tunao wafanyabiashara wanaoshughulika na usonara. Tunaomba sheria maalum inayohusu sonara ikaanzishwa na serikali kuona namna bora ya kusaidia sekta hii, kwani ikiangaliwa inaweza kuwa na mchango mkubwa. Changamoto ya tatu Mheshimiwa Waziri, lipo swala wenzetu wa TACAC. Jambo hili limekuwa mwiba kwa wafanyabiashara. Ni vyema likatafutiwa ufumbuzi wa kudumu, kwani ni kero kubwa na wafanyabiashara kwa kuwa kodi zao ni kubwa na pia huduma zao huchelewesha wafanyabiashara. Lakini changamoto ya mwisho Mheshimiwa ni swala zima la gharama ya jengo hili. Mheshimiwa Waziri, kama nakumbuka kilipokuwa tunafungua, bahati nzuri nilikuwepo hapa na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa no, mgeni rasmi lakini mkuu wa mkoa alikuwepo katika salamu zake. Tuliomba jengo hili ni la National House, kwa hiyo namna bora ya kusaidia kupunguza gharama ili wadau wengi waweze kuingia na kufanya biashara huko, kwa maana kwamba kodi ya hapa ni kubwa, upangaji. Kwa hiyo angalau pengine watupunguzie hiyo kodi ya upangaji. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa inaendelea kutoa ushirikiano na msaada wowote utakaohitaji kuhakikisha tunafanyia soko la madini Dar es Salaam kuwa soko kubwa na la kimataifa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya taratibu ili kusudi basi liweze kufanya kile kinachotakiwa. Na wadau wa soko la madini ili kuweza kuongea nao kwa manufaa ya kukuza namna jinsi tasnia nzima ya sekta hii ya madini.
Mimi binafsi kama sikosei, leo kwetu kwa wadau wote wa Dar es Salaam nasema kwamba wewe ni waziri wa kwanza wa madini aliyoitisha kikao ya wadau wote wa madini kwa hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, leo kwetu sisi siku muhimu sana kupatwa na ugeni wako.
Mheshimiwa Waziri, sisi wadau wako wa Dar es Salaam tuna mengi ya kuwasilisha na ya kuzungumza, lakini nafasi hatujapata hadi leo. Ila kwa niaba ya wadau wetu wote naomba kupewa nafasi hii kugusia kidogo maeneo mawili matatu yaliyokuwa na changamoto kubwa kwetu. Mheshimiwa Waziri, senta yetu bado haijachangamka kama ilivyotakiwa, na sababu kubwa naweza kusema ni kwamba bado vijana wetu tunaowategemea bado hatujawekea utaratibu unaotekelezeka vizuri na bado kwa mitaji yao midogo. Ni wachache sana walioweza kukamilisha masharti ya jengo hili, na pia naongeza kusema kwamba biashara ya vito vya thamani ya chini, yani cheap stones, hapa City Center bado ni changamoto kutokana na mazingira ya hapa tulipo. Tuna imani kubwa, Mheshimiwa Waziri, ya kwamba chini ya uongozi ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, serikali itatusaidia tufikie malengo ya kulifanya jiji la Dar es Salaam lifikie kuwa number one kwa biashara ya madini kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki na ya Kati. Tuna imani kubwa, Mheshimiwa Waziri, ya kwamba chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, serikali itatusaidia tufikie sorry masamani. Mheshimiwa Waziri, jiji la Dar es Salaam kama unavyoelewa haina machimbo na hatuwezi kulinganishwa na mfano wa Arusha kama waliokuwa nayo Tanzanite na Ruby ya Longido. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, sisi wafanyabiashara wa Dar tunategemea kwa 100% kuletewa madini kutoka mikoa mingine. Naweza kusema kwamba ndani ya kipindi kisichozidi miaka 15 tuliweza kuleta mafanikio makubwa katika jiji la Dar es Salaam kwa kujenga biashara ya madini hadi nchi jirani zote kuifanya Dar kama senta ya kusafirisha madini yao, na tumeweza kufanya hivyo kwa kutumia vizuri vivutio vikubwa vya jiji ya Dar es Salaam ambayo ni moja, bandari yetu; pili, uwanja wa ndege wa kimataifa; na tatu, kivutio kingine kikubwa kilichosaidia sana kutuletea wafanyabiashara wa madini kutoka mikoani na nchi jirani ilikuwa soko ya Kariakoo. Mheshimiwa Waziri, leo hii kuna nchi jirani mbili tatu ambazo tayari wametuiga na leo wanashindana na sisi kuvutia biashara za madini zifanyike kwa urahisi zaidi kwao. Kwa mfano, nchi kama Rwanda na Malawi, tayari kuna vijana wetu wengi wa Kitanzania wanafanya kazi moja kwa moja ndani ya nchi hizo jirani. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wadau wote wa Dar es Salaam, TAMIDA inachukua nafasi hii kuleta maombi kwako Mheshimiwa Waziri ili serikali itufikirie kwenye changamoto ifuatayo. Tunaomba wizara itufikirie katika moja, tozo la TASAC. Utaratibu wa sasa tuliowekewa na TASAC ni kero kwa wasafirishaji na inasababisha kwa wakati mwingine ucheleweshaji usiokuwa na sababu wakati wa kufanya export. Tunaomba sisi wadau wa madini tuwekee utaratibu unaosimamiwa na Tume wa Madini tu. Kama tunavyoelewa, tupo katika ushindani mkubwa na nchi za jirani. Utaratibu nyongeza kama huu wa TASAC juu ya masharti yote tuliyowekea inashusha efficiency yetu na kutu discourage wateja wetu. Pili, tunaomba wizara kuiongezea uwezo ofisi ya kanda ili ofisi ya kanda iweze kuhudumia vizuri zaidi na kwa uhakika zaidi wafanyabiashara. Tunahitaji ofisi za kanda za kutoa huduma ziwe mbili, moja kwa ajili ya dhahabu na metals na moja kwa ajili ya wafanyabiashara wa mawe, na pia ofisi zetu ziongezee wataalamu wa valuation. Mheshimiwa Waziri, ya tatu, tunaomba serikali ifikirie upya namna ya kuwahamasisha vijana wetu wawe rasmi katika shughuli zao kwa kuangalia upya regulations ili tuwasaidie vijana wetu waweze kuendelea na kazi ngumu ya kukusanya madini sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi na kuleta hapa Dar es Salaam.
Tunaamini kwamba tukisaidia vijana wa Kitanzania kushika vizuri hii sekta, mwisho wa siku mapato ya serikali yataongezeka na pia hao wenyewe watachangia vizuri zaidi kwenye uchumi wa taifa. Kwa hivi sasa vijana wanashindwa kusimama vizuri kwa sababu utaratibu wa sheria umewabana. Mheshimiwa Waziri, tunaomba serikali ifikirie upya namna ya kuwasaidia vijana wetu kwa kuwapa uhuru wa kushiriki katika biashara halali bila kubughudhiwa na mtu yoyote yule, huku RMOs wetu wakiendelea kuirasmisha uchimbaji halali mikoani na kuangalia upya utaratibu wa kusafirisha madini kutoka mikoani na kuleta Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, tunaomba la nne, tunaomba kwa jiji la Dar es Salaam tuangalie upya utaratibu wa biashara wa madini kwa kuzingatia mazingira yaliyojengeka hapa Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 30. Kwa mfano, biashara yote ya dhahabu tangu zamani inafanyika wilaya ya Ilala, haswa hapa City Center. Kwa hivyo tunasema biashara ya dhahabu haina shida. Upande wa biashara ya mawe kuna changamoto kidogo, haswa kuzingatia kwamba asilimia kubwa ya biashara yetu ya mawe na ya makilo kilo na ya makontena tofauti na mfano wa Arusha. Hii biashara ya mawe imejengeka haswa kwenye wilaya ya Kinondoni, kwenye maeneo kama mfano Block 41, Mikocheni na Sinza, lakini sio City Center. Biashara ya dhahabu iko vizuri na utaratibu wake unafuatwa vizuri, ila changamoto ipo kwenye biashara ya mawe. Kwa mfano hapa City Center sio rahisi mtu kukubali kuingia na tani 20 au 30 ya mawe, itakuwa kero. Kuna changamoto kubwa sana inakuja katika namna ya kufanya movement ya mawe kutoka upande mmoja wa jiji kwenda